Making compulsions in Swahili. Hamjambo, welcome to this Swahili lesson. In this lesson, we will learn how to make compulsion through sentences. Let's get started. You need to make your voice strong. 1. Lazima uende huko. Lazima uende huko. You have to go there. Lazima uende huko. 2. Lazima uwasilishe ripoti kufikia usiku wa leo. Lazima uwasilishe ripoti kufikia usiku wa leo. You have to submit the report by tonight. 3. Lazima tujifunze kitu kipya. Lazima tujifunze kitu kipya. We have to learn something new. 4. Lazima tujifunze kuendesha gari. Lazima tujifunze kuendesha gari. We have to learn driving. 5. Juma lazima aandike barua hii. Juma lazima aandike barua hii. Juma has to type this letter. Juma has to type this letter. 6. Alilazimika kusema ukweli. Alilazimika kusema ukweli. He had to speak the truth. 7. Alilazimika kumshawishi mteja. Alilazimika kumshawishi mteja. She had to convince the client. 8. Walilazimika kukubali pendekezo letu. Walilazimika kukubali pendekezo letu. They had to accept our proposal. 9. Nitapaswa kuirudisha. Nitapaswa kuirudisha. I will have to return it. Or nitalazimika kuirudisha. 10. Utapaswa kuelewa dhana hii. Utapaswa kuelewa dhana hii. You will have to understand this concept. 11. Watalazimika kufanya vizuri. Watalazimika kufanya vizuri. They will have to perform well. 12. Atalazimika kununua shati jipya. Atalazimika kununua shati jipya. He will have to buy a new shirt. You can also say atapaswa kununua shati jipya. 11. Watapaswa kufanya kazi vizuri and so on. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to this YouTube channel, Kiswahili with Abdulkarim. Kwaheri.